Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Sister Noela Edward, natokea jimbo la Moshi, parokia ya Huruma ya Mungu Mengeni Kitasha. Ninafurahi sana kuongea nanyi siku ya leo, hasa kwa wale mabinti wanaopenda kujiunga na maisha ya utawa. Katika neno la Mungu tunasoma, mtumikie Mungu katika ujana wako. Sisi vijana tunamtumikia Mungu kwa njia gani? Tukiwa katika ulimwengu si rahisi sana kusema kwamba tunaweza tukamtumikia Mungu katika ulimwengu wa sasa hivi. Lakini ni rahisi sana tunaposogea karibu na Mungu kumtumikia yeye katika roho na kweli. Hivi basi, wito wangu katika vijana wote, hasa wale wanaopenda kumtumikia Mungu kwa karibu zaidi, ningependa kuwashauri, unapojisikia wito ndani yako, manake wito ni sauti ya Mungu. Unaposikia sauti ya Mungu ndani yako, usifikirie kwamba ni jambo tu la kawaida, ukaachana na hayo ukafuata ya ulimwengu. Hapana, sikiliza vizuri sauti ya Mungu, shirikisha wale ambao unaishi nao, wazazi wako, ndugu zako, walimu wako, hata wale ambao unasali nao katika parokia yako. Unaposhirikisha mawazo mbalimbali na unapojiunga na vikundi mbalimbali, inakusaidia kukuza wito wako na kusikia sauti ya Mungu kwa karibu zaidi. Hivyo vijana wenzangu, mimi hapa nina furaha kabisa kwa sababu nimependa kumtumikia Mungu kwa karibu zaidi, na hivi nimepata fursa kubwa ya kujiunga na shirika na niko tayari kumtumikia Mungu kwa karibu zaidi pamoja na watu wake. Vijana wenzangu, nawaambieni ukweli, maisha ya utawa ni maisha yenye furaha, maisha yenye upendo, maisha yenye amani. Usifikirie ukiingia shirikani umepoteza vyote. Hapana, unapojiunga katika shirika umepata yote. Kwa hiyo nawalikeni vijana wenzangu, mjiunge na maisha ya kitawa ili muweze kumtumikia Mungu na kusaidia vijana wengine wanaopotea katika ulimwengu huu, dunia hii ya utandawazi. Nawakaribisheni ninyi nyote mjiunge katika shirika letu la Mama wa Mlima wa Karmeli. Kuna namba za simu ziko hapo, mnaweza mkatupigia mkapata maelekezo zaidi na tukaja tukajiunga kwa pamoja kwa furaha tukamtumikia Mungu. Karibuni sana.
Tangu ukiwa tumboni mwa mama yangu nalikujua, nalikutakasa na nikakuweka pembeni kwa ajili ya watu wangu. Lakini pia Nabii Isaya anasema, nimekuita kwa jina lako, nawe ni wangu. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Na habari za jioni. Kwa majina naitwa Sister Serin Donadi CMC. Huu sasa ni mwaka wangu wa 4 nikiwa ndani ya shirika la mama yetu wa Mlima wa Karmeli. Nina furaha kubwa sana kuwa katika maisha haya ya kitawa, na neno langu ni dogo sana juu kwenu ninyi wapendwa katika Kristo, hasa mabinti ambao mnatamani kumfuata Kristo kwa ukaribu zaidi, mkisema hapana kwa malimwengu na ndiyo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno langu kuu ni kwamba katika safari ya maisha yetu kuna wakati tunasikia ama tunawiwa ama tunasukumwa kuishi maisha ya namna fulani. Yawezekana akawa ni maisha ya kitawa au hata maisha ya ndoa pia ni wito, kwa sababu ndio wito wa kwanza ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliuanzisha. Hivyo basi unaposikia kuwiwa na huo wito wa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa ukaribu zaidi, hasa kwa maisha ya kitawa, usisite kuitika. Waweza kumshirikisha mzazi ama rafiki yoyote au ndugu yoyote yule wa karibu ambaye unajua kabisa ukimshirikisha yeye atakusikiliza. Hata kama akiongea maneno ya kukatisha tamaa, usikate tamaa, sababu wewe sio wa kwanza kukatishwa tamaa. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alikatishwa tamaa kwa maneno ya binadamu. Hivyo basi, mtazame Kristo ukisimama imara katika sala. Mjongee kwa ukaribu zaidi ukisali, kwa sababu anasema niiteni maadamu napatikana. Hivyo basi ni kazi yetu sisi kumuita yeye katika huo ugumu ambao tunapata, hasa pale tunaposikia sauti na tunakatishwa pia ama kunakuwa na vikwazo mbele yetu. Mungu atatusaidia, Tutaweza kufika katika huo wito ambao tunaitiwa, kwa sababu hata hayo tunaweza kusema ni mawe ambayo anatusaidia sisi kumjongea Kristo kwa uzaidi, kwa ukaribu zaidi. Napenda kukumbuka maneno ya Mtakatifu Chavara, mwanzilishi wa shirika letu, aliyesema, wito pasipo changamoto huo sio wito kamili. Hivyo basi, pale unapokutana na changamoto usifikirie kwamba hauna wito. Hapana, ni safari ya wito ambayo inakuwa na changamoto ndani yake zinazokusaidia wewe kuwa karibu zaidi na Kristo. Nisiwe na mengi zaidi ya kuzungumza, lakini mimi napenda kukaribisha wewe binti ambaye unatamani kujiunga pamoja nasi katika kumfurahia Kristo na kumtumikia yeye pamoja na watu wake kwa ukaribu zaidi na kwa upendo. Tuonje upendo wa Kristo na huruma yake, ndipo tuweze kuwashirikisha wengine yayo hayo. Asante sana na jioni njema.
Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu katika Kristu, kwa majina naitwa Sister Yusta Samuel Leza. Ni sister kutoka jimbo la Moshi, parokia ya Sabuko Sanya Juu. Napenda kuwashauri vijana ambao wanapenda kuingia katika maisha ya kitawa, kujiunga katika maisha ya kitawa, kumtumikia Mungu. Kwanza kabisa nipende kuwataarifu kwamba katika neno la Mungu Yesu anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Hivyo nawaalika ndugu zangu binti wote wanaopenda kujiunga na maisha ya kitawa, tuje tumtumikie Mungu ili tuweze kuongeza wafanyakazi katika shamba la Bwana. Kwa sababu bila wafanyakazi kazi ya Bwana haitaenda, itasimama. Na kanisa linahitaji watendakazi wengi ili liweze kudumu, liweze kukua na liweze kuendelea. Sisi kama watawa tunafanya kazi ya kumtumikia Mungu kwa njia mbalimbali, kwa njia ya kuelimisha, hospitali na kazi mbalimbali. Ndugu zangu katika Kristo, nipende kuwataarifu kwamba pale unapojisikia wito, usisite kumwambia mzazi wako. Wewe kama binti, nenda mwambie mzazi wako kitu, wito unaojisikia katika maisha yako. Mwambie mama, mwambie baba, mimi ninatamani naona tamanio la kuwa mtawa. Hata pengine mzazi anaweza asikukubalie, muda mwingine anaweza akwambie hapana, usiende kuwa mtawa. Lakini wewe endelea kusikiliza sauti ya Mungu ndani yako inayokuvuta kwenda kumtumikia Mungu, na umwambie kwamba kweli mimi natamani kuwa mtawa, japokuwa wazazi wangu hawakubali, lakini mimi natamani. Endelea kumshirikisha Mungu kila wakati na atakufungulia njia. Rudia neno la Mungu, mtambulishe pia kwa Mama Maria, sali rozari takatifu, muombe Bikira Maria aweze kukufungulia njia ya kumfuata Yesu, kwa sababu kwa Yesu ni kutamu sana. Unaona sisi, mimi ninafurahi sana kwa sababu niko katika Yesu. Kwa Yesu kuna raha sana jamani. Vijana wenzangu, karibuni tuamke tumtumikie Mungu. Sisi ndo vijana taifa la kesho la kumtumikia Bwana na kulijenga kanisa la Bwana. Karibuni sana mnaopenda kujiunga na shirika la Mama wa Karmeli, tumtumikie Bwana kwa pamoja. Asanteni sana.